Hii tunataka kuongea na vijana wa hii nchi. Tumeona Bwana Rigathi Gachagua ametupatia party inaitwa District Commissioners Party.
Kwani akuwe na miwa kwako ama ni nini?
Sasa tunaambia vijana, hii District Commissioners Party haina suluhisho kwa shida za Kenya. Hii ni party ya violence. Tumeona mara ya kwanza jamaa anatoka, bunduki inapigwa, wanataka kuua vijana, wanataka kublame ati vijana ndio wamekuja kuvuruga. Kwa nini vita haikutokea kama Gachagua alikuwa hapo ndani? Mimi naongea na vijana, ni sisi ndio tuko na development yenye itakuja kubadilisha maisha zetu. Hao wanaume wamekula hii nchi miaka mingi, hao wanaume wamekula kila kitu. Saa hii unasoma, ukitoka shule hakuna kazi, hakuna factory moja hata yenye vijana wanaweza waende watulie. Mimi natoka Nyanza, samaki tunatoa kwanza mbuta inaitwa Nile Perch.
Up to you.
Malori zinatoka Kikuyuni zikienda Thika, sisi tunabaki hata kununua samaki yenye tunakula hatuwezi afford saa hii. Tunaambia wale wabunge, wajumbe wenye tumechagua ma MCA, kila mtu, kama mwezi pitisha bili yenye inasema every mineral ama every resource ya hii nchi inafaa ikuwe inatengeneza factory hapo mahali hiyo resource iko. Tunasema hii party ya Gachagua ni kukuja kugawanyisha Wakenya. Hii party tumeona the leadership, Malala anakuja kutuambia ati yeye mwenyewe alikandamizwa akiwa UDA. Kwa nini hawakusema hizi vitu wakiwa ndani? Nyinyi vijana nawaambia, ni nyinyi mtakuja kujikomboa. Kama ni nyinyi mtasimamisha mtu, nyinyi mtachukua uongozi. Nyinyi ndio mko wengi kushinda kila mtu hii Kenya. The youth of this country, jana tumeona the estimates ya population ya Kenya. Kenya is now at 64 million people. Kikuyu leading with 30, 13 million. We have the Kalenjin following closely with 12 million. The Luos have got 8.9. We have the Luhyas at 6.9. Kamba follows and the rest, Somalia, I think, at number 5. So we are telling the youth, in these 64 million people, we have got a population of 40 million people.
My friend, you have to be serious.
Yes.
Umesema number one,
Kikuyu.
Kikuyu.
number two?
Number 2 is the Kalenjin, the sub-tribe.
No, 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 no.
Umejua yenu unapiga kelele na hukusoma.
Unawezaje? Order, endelea tu lakini unaweka the majority people number four. No, no, no. Hiyo umetoa wapi? Order, order, order.
Mr. Speaker, for avoidance of doubt, estimated population of Kenya as of May, Luhyas comes at the fourth position.
Kweli.
That is the truth of the order. When I talk about the Kalenjin, these are all the sub-tribes of the Kalenjin. We have the Tugen, we have everybody, Kipsigis. Yeah, all of them, they are accounting to about 12 million. We are telling the youth, in this 64 million, we have 70% of that. Mimi naona kama muwezi ungana mtoe mtu mmoja, Morara Kebaso sio solution, lakini mtoe kijana moja, msupport, mkampenia, mtakuwa hapo kwa hiyo kiti. Lakini kama mtaweza kuungana, tuko na kijana mwenye tunaweza sema ni kijana anaitwa Bwana Natembeya. Huyo ndiye anaweza tu represent.
You are wise, you are wise.
Huyo ndiye anaweza tu represent juu tumeona venye anafanya huko mahali kama gavana wa Trans Nzoia. Ruto hatatoa solution. Tunasema history ya miwa ya Nzoia, tuko na shida hata Chemelil, tuko na shida hata Sony. Tunaambia Bwana Rais, hata sisi tunakodesha mashamba, sisi tunakodesha mashamba, lakini hakuna mahali utakodesha shamba hii Kenya kwa 1,650 kwa mwaka moja, eka moja.
Kwani wale watu wanapiga tu kelele.
Rais, hizi ni propaganda, hizi ni ukandamizaji raia wa Kenya. How comes unaweza pea rai 1 acre at 50,000 for 30 years? 30 years una lease shamba. That is not leasing. Naambia Wakenya hii mali imeuzwa.
Hii mali imeuzwa na wenye wamenunua hii mali ni wale watu unaona wameshiba. Mudavadi akiwa ndani, Wetangula akiwa ndani, Ruto akiwa ndani.
Shika. Ni baadaye wataninyang'anya.
Tunasema Ruto, kuna kitu tunaita public private participation. Kwa nini haukuweka wa raia? Kenya tuko na mabilionaires wengi sana. Sio Rai peke yake anaweza kuja kuimprove the management of a sugar factory. Tunasema we have billionaires in Kenya leading by example Jimmy Wanjigi. Hao watu tunataka Kenyan based solution. Tunasema kama sio sisi rais, hiyo mkataba unafaa utupilie mbali. Fikiria Wakenya, upatie Wakenya chance wa decide ni nini wanataka kwa maisha yao. Wakulima hawezi pata hata the better payment. Watu wanapewa pesa kidogo sana kwa tani moja, lakini unapata the billionaires wenye unalisi hiyo shamba wanakula mpaka the factories. Tunaona chenye ilifanyika Mumias, hata chuma si Rai alikula. Rai amemess na factories za Western, amekuja Nyanza, tunasema tumekataa, hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Nikimalizia mambo ya Freemason, tunaona nchi inaenda kwa the right direction. Hatutaki mambo ya ushetani. Kama mambo imekuwa ngumu, tunaomba hiyo nyumba kama hawezi bomoa, sisi wenyewe kama raia tutaungana tuende tuweke hiyo nyumba chini. Kenya ni nchi yenye tunajua Mungu. Waislamu na Wakristo wanatambua Mungu kama msingi ya hii nchi. Hatuwezi kubali Freemason. Hakuna kitu ya bure. Ukiambiwa kitu ni bure, somebody is paying for that. And if you accept it, you must be ready for the consequences. Asanteni sana.
Sasa ile siku sawa sawa sawa, lakini ile siku utataka watu waandamane kwenda huko, hautapata mtu hapa hapa.
Ati wewe hutaki Freemason. Wewe unataka kupigana na shetani na hujaokoka.
Eti sasa pesa imeleta watu waandamane waende kwa Freemason. Ah, huyu kwa